Laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo laana.
Mwambe ulumaja bwaka tejukukonga. Mwambe ulumaja bwaka tejukukonga. Mwambe ulumaja bwaka tejukukonga.
Inye.
Mwangele.
Ewe mganga mkuu, naomba unitazamie nini kimeisibu himaya yangu.
Samahani chifu kwa hicho nitakachokwenda kukizungumza.
Bila samahani, wewe zungumza tu. Ninachohitaji mimi ni amani ndani ya himaya yangu.
Sawa. Inaonekana kuna ahadi ambayo iliwekwa mizimuni miaka mingi iliyopita na ahadi hiyo imevunjwa.
Ni ahadi ipi hiyo? Na ni nani ameivunja ahadi hiyo?
Tazama hapa.
Sikupenda kutotimiza ahadi tuliyowekeana, isipokuwa mke wangu alipatwa na matatizo, nikashindwa namna ya kufanya. Hadi leo nashindwa kutimiza majukumu haya ambayo tulikubaliana mimi na nyinyi.
Usiogope chifu.
Unanisaidiaje sasa?
Inabidi tukafanya tambiko mizimuni.
Makosa yako yameponza na wengine, yako yameponza na wengine.
Sawa, andaa vitu vya tambiko. Nenda kamwambie mpiga mbiu apige mbiu kwa niaba ya kikao cha jioni.
Kame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo laana.
Ngele.
Mwana jolela, yolela nyongo. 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 Mwana jolela.
Shangazi, karibu.
Mwangele.
Inya.
Mwangele.
Inya. Karibu.
Asante shangazi yangu. Nyarigwa, msaidie shangazi kusonga. Shangazi, mbona uko mwenyewe? Binamu yuko wapi?
Kama unavyojua binamu yako kaenda mapolini huko kwenda kuwinda.
Mambo yake. Nimefika kusikiliza wito wako.
Unaweza ukamtoa mlinzi wako mara moja ili tuweze kuongea. Shida, nimekuita hapa kwa jambo moja. Wewe hapo ulipo umeshatoka kwenye utoto na umekuwa mtu mzima sasa. Kumbuka wewe ni msichana mkubwa. Nimekuita nikuelekeze mila za kutoka kwenye utoto kuelekea kwenye utu uzima. Umenielewa?
Shangazi, mila zipi hizo? Mbona mila zote nazijua?
Bado kuna mila huzijui. Na kukuambia hizo mila ni mimi shangazi yako, hakuna mwingine yoyote. Nitaongea na kaka uje ukae kwangu wiki moja mpaka mbili ili nikuelekeze hizo mila. Sijui unanielewa?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Nakupa hiki kitambaa. Kuanzia leo itabidi uwe nacho.
Sawa shangazi.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako.
Mayasa, unajua wewe ni msichana mrembo sana katika hii himaya, na msichana mrembo kama wewe unastahili, unafaa kuwa na mwanaume shababi kama mimi. Mayasa, nikubalie basi.
Mimi naogopa.
Mayasa, unaogopa nini? Na usichokijua, mimi ni mtoto wa kiume pekee katika familia ya kichifu, maana mimi ni mjomba wa chifu. Mimi ndo chifu ajaye.
Na nikifanikiwa kukuoa utakuwa malkia, na ukinikubalia na kisha nakutafutia vijakazi wa kufanya kazi na wa kukulinda. Vipi? Umekubalia Mayasa? Safi. Na natumaini hata nikimwambia mama yangu ili swala atafurahi sana, kwa maana naye pia anatamani apate mke.
Unasema kweli?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakuwa na walinzi na nitaheshimika kwenye maombi.
Ya, kweli kabisa, niamini mimi. Kila mmoja atakuheshimu.
Basi naomba niwahi, si unajua nimechomoka tu kwenye kazi.
Sawa. Ila naomba baadaye tukutane. Hapa hapa tukutane. Bye.
Vipi princess wangu? Mbona inaonekana kama kuna kitu kinakufurahisha hivi? Maana ni muda sasa nakuona ukiwa unatabasamu.
Ni kweli, sijui kwa nini nimekuwa hivi. Najikuta kila nikimkumbuka najiona mwenye furaha.
Sijakuelewa, unamzungumzia nani?
Nyarigwa ni yule kijana tuliyokutana naye juzi wakati tunaenda kwa shangazi. Taswira yake bado inanijia kichwani.
Ni dalili ya kupenda princess wangu. Maana mara zote mtu akishampenda mtu huwa anamwaza mara kwa mara.
Au utakuwa umeshampenda yule kijana? Nisamee princess wangu, nilikuwa najaribu kuzungumza juu ya kile ninachokifikiria.
Hivi jamani, chifu mpaka muda huu mida hii hajatoa tamko lolote kuhusu hii janga linaloendelea kwenye himaya yetu jamani.
Labda tumuulize Tatu. Tunajua babake ndio mshauri mkuu wa chifu. Eti Tatu, kwani umesikia chifu amesemaje?
Wanahimaya wote tunatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kujua hali inayoendelea katika himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, mjuze na mwenzako. La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Wanahimaya wote mnatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kuzungumzia hali ya himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, mwambie na mwenzako.
Nafikiri kwenye hicho kikao ndo tutajua chifu amechukua uamuzi gani.
Alafu kweli unajua inabidi tuende ili tukajue mwafaka wa himaya yetu.
Swa mahana sio hali ya kawaida kabisa. Haya, umeshindwa au niendelee mimi?
Endelea. Kwani iko zamu ya nani? Zamu yangu bwana.
Ah bana wewe. Lakini si umeshindwa nimeona au umedaka kwa sababu huyu naye tulia.
Lakini ilibidi nicheze mimi.
Haya.
La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Wanahimaya wote mnatakiwa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na chifu ili tuweze kuzungumzia hali ya himaya yetu. Ukisikia mbiu hii, mwambie na mwenzako.
Ukitakacho unachopata sicho,